Naam. Hawa wana maukifu gani katika tauhid? Tumesema yulhaquna bil munafiqin. Kuna wengineo kama vile Jahamia na wengineo, lakini hawa fafanuzi yake ni mrefu kidogo. Hawa ninawataja mimi kama vile mfano. Taban Ashia Rafidha wao wanamuomba Ali na Hussein. Ndio utaona sema ya Hussein, ya Ali, ya Hussein, ya Ali. Na wengineo kama ilivyokuja kule kwa As-Sabaia, waliamini kwamba Ali ni Mungu, alghulatu minhum, na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aliwachoma moto, aliwachoma moto. Kwa hiyo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ahyanan katika tauhid ar-rububiyya wal uluhiyya, na vile vile ahyanan katika tauhid al-uluhiyya, yani wale ambao hawasemi kwamba Ali ni Mungu, bado wanamshirikisha Allah katika tauhid al-uluhiyya kwa kuomba msaada kwa Hussein au Ali au Fatima au kadha, yoyote ambaye wanamuomba msaada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka kwamba hii ni kufru ya wazi kabisa, la shakka. Na hii inaitwa bid'a kufriya, hii inaitwa bid'a kufriya. Na wanaingia pia ghulatu sufia, sio mujarrad sufia, ghulatu, wenye kuchupa mipaka katika sufia, ghulat, ambao wanaitakidi kwamba kuna wali ambaye anafika daraja ya kutokuwa na wajibu kwake au halali kwake au haramu kwake. Yani wanasema kuna daraja ambayo mtu akifika anakuwa hana swala, hana zaka, hana halali, hana haramu. Na huyu akifika daraja hii, maana yake anamsaidia Allah katika uendeshaji wa mambo ya waja wake. Huyu anamuita Qutbul Aqtab au wanamuita Alwali. Mwenye kuitakidi itikadi hii fahuwa kafirun billahi azza wa jalla, la ishkala fi dhalik, kwa sababu anaamini kwamba huyu ana sehemu ya uungu na daraja yake maana yake ni zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao ni ghulatu sufia, na hii ni shirki iliyokuwa ya wazi katika tauhidi rububia pamoja tauhidi uluhia, kwa sababu wanawaomba na kuwaabudu na kuwanyenyekea. Kwa hiyo hao ghulatu sufia ni kama vile ashia rafidha ambao wanamuomba Hasan na Hussein na wengineo, bali wanasema maimamu wao wana daraja ya juu kuliko mitume. Maimamu wao Rafidha, Shia Rafidha, maimamu wao wana daraja ya juu kuliko manabii na mitume, na wanawaomba. Kwao shirki ndio tauhid na tauhid ni shirki. Tumesema ndugu zangu, tumewaweka hawa katika ambao yulhaquna bi almunafiqin. Kundi la pili katika almukhalifun, katika mukhalifun ni tauhid, tumesema kundi la kwanza ni ghairu almuslimin. Kundi la pili ni almuntasibuna lilislam, wanaojinasibisha na Uislamu. Kwa nini tuseme wanaojinasibisha na Uislamu? Kwa nini tuseme hivyo? Tungesema Waislamu, maana yake Waislamu wako hivyo, maana yake ingeonyesha kwamba Waislamu wako hivyo. Lakini ukisema wanaojinasibisha na Uislamu, yaani zile akida zao wanazinasibisha na Uislamu, Fil haqiqa si aqida za Kiislamu, zile ambazo zimekhalifu tauhid. Ndio makusudio ya kusema almuntasibuna lilislam, yani wanajinasibisha na Uislamu kwa aqida zao hizo za kukhalifu tauhid, ambazo hizo aqida za kukhalifu tauhid si katika Uislamu. Kwa hiyo wanajinasibisha kwa aqida zao hizo na Uislamu. Fil haqiqa hizo aqida si za Kiislamu. Ndio maana ya kuweka neno almuntasibuna lilislam, ili kuulinda Uislamu na hizo aqida za kukhalifu tauhid. Miongoni mwa hao mukhalifun tumegusia as-sufia al-ghulat, ghulatu sufia. Lakini kuna sufia ambao sio ghulat, lakini wanakhalifu tauhid na wana shirki pia, ila si kama wale, hawajafika kiwango cha wale, lakini pia wana shirki. Shirki yao ni ipi? Kuabudu badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomba mashekhe, wanatawakkal kwa mashekhe, wanataka msaada kwa mashekhe, ima waende makaburini au hata akiwa msikitini au hata akiwa nyumbani kwake au hata akiwa kazini kwake, popote pale, popote alipo, anaomba shekhe ili ule shekhe amuombee kwa Allah. Wanasema tunamfanya kuwa ni wasita, kiunganishi kati yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanasema tunawaomba hao mashekhe ambao wamezikwa kwa sababu wao ni watu wema, ili wao watuombee kwa Allah, kwa sababu wao ni watu wema. Sisi Allah anaweza asitukubalie moja kwa moja, lakini kupitia hawa tukiwaomba hawa wakituombea kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatukubalia. La shaka kwamba hii ni shirk ambao ni kinyume cha tauhid. Hii ni shirki ya wazi. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mubashara nitawajibu. Mubashara, sio kupitia kiumbe, mubashara. Maana yake ukipitia kiumbe umemshirikisha Allah. Na fil haqiqa yule anayemuomba kiumbe ili amuombee kwa Allah lazima ajinyenyekeze kwa yule kiumbe. Na ibada inakuwa ibada kwa sababu ndani yake kuna at-ta'dhimul mutlaq, kuna kumwadhimisha moja kwa moja yule na kumtukuza, utukuzaji wa moja kwa moja, sio heshima. Tofauti ya heshima na kutukuza mtukuzo wa kiibada. Kuna tofauti ya kumheshimu mtu na kumtukuza mtukuzo wa kiibada, vitu viwili tofauti. Na la shaka kwamba mtu akienda kumwomba shekhe kaburini anamtukuza utukuzo wa kiibada, kwa sababu anaomba, ananyenyekea. Ibada lazima kuwe na at-tadhallulu wat-taqdis wat-ta'dhim al-mutlaq. Hiyo ndio ibada. Ibada inachukua vitu vitatu: at-tadhallul wat-taqdis wat-ta'dhim al-mutlaq. Na hivyo ndivyo ambavyo vinapatikana katika kuomba shekhe kaburini na kunyenyekea kwa shekhe. Hata kama unakusudia kwamba yule shekhe akuombee kwa Allah, lakini tayari ushamdhalilikia, ushamtukuza utukuzo wa moja kwa moja ambao ndio utukuzo wa kiibada. Hapa ndipo inapopatikana shirki, na hapa ndipo ulipomwabudu. Kisha kuna vingine vinaingia kwamba kitendo chako cha kutomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja ni kana kwamba unamtilia shaka Allah alivyokuambia niombe moja kwa moja, alivyokuambia niombe moja kwa moja, kana kwamba umemtilia shaka. Je, amesema kweli? Yani we huamini, huna yaqini. Na imani ya mtu haiwezi kubaki kama ina shaka.
Shaka ni katika vitu ambavyo vinaondosha imani ya mtu. Vile vile ni kana kwamba wewe unaona kuwa Allah hana uwezo wa kusikiliza maombi ya waja wake isipokuwa mpaka asaidiwe na viumbe wake. Hana uwezo wa kusikia maombi ya viumbe wake mpaka asaidiwe na viumbe wake. Na hii inapunguza qadr, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kuna kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie mimi niko karibu, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuniomba atakaponiomba, direct mubashara, bila kupitia kona kona, bila kupitia kaburi la shekhe fulani wala wali fulani. Idhan kitendo cha kutafuta wasaid, viunganishi, hii ndiyo shirki yenyewe, na shirki hiyo ndio hiyo hiyo shirki ya kina Abu Jahal na kina Abu Lahabi ambayo imewafanya wewe washirikina wawe makafiri. Hivyo hivyo walikuwa wanasema hatuwaombi hao kina Lata na Uzza isipokuwa tunawaomba ili watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo wamesema haulai shufaauna inda Allah, hao tunawaomba kwa sababu ni waombezi wetu kwa Allah, wanatuombea kwa Allah, ndio maana tunawaomba. Kwa hiyo hata kina Abu Lahabi kina Abu Jahal walikuwa wakiwaomba kina Lata na Uzza ili wao wawaombee kwa Allah, na wakawa washirikina, wakahukumiwa ushirikina kwa sababu hiyo, wakahukumiwa kufuru kwa sababu hiyo. Sasa kuna tofauti gani kati ya anaenda kuomba shekhe kaburini ili amuombee kwa Allah na Abu Jahali aliyemuomba Lata ili amuombee kwa Allah? Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Hakuna tofauti. Jambo ni lile lile, na hukumu itakuwa ni ile ile, nayo ni arridda fil Islam. Mtu huyu akibainishiwa halafu akawa ana inad kwamba jambo hili ni shirki, akafanya inad, fa huwa yakhruju an alislam, anatoka katika Uislamu, la shakka fi dhalik. Uislamu una vitenguzi, kwamba ukivifanya vitenguzi hivyo vinaondosha, vinatengua Uislamu wako, hauwezi kubaki, ikiwemo hilo la kuomba na kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama unamuomba ili akuombee kwa Allah, ndio ibada yenyewe hiyo. Hao ni washirikina, lakini waliojinasibisha na Uislamu wanaofanya haya. Na fil haqiqa tutakapozungumzia hapa almuntasibuna lilislam wako wengi, lakini fil haqiqa hatuwezi kuwamaliza kwa muda huu ambao umebaki. Tumemaliza maswali. Tayib, ngoja niangalie maswali ambayo nitakuwa na uwezo wa kuyajibu insha Allah. Assalamu alaikum, ni zipi nasaha zako kwa Waislamu? Allah kubariki Sheikh. Naam, swali, ni zipi nasaha zako kwa Waislamu wanaoenda kuombewa na wachungaji wanaojiita manabii? Nasaha ni kwamba kwenda kuombewa na wanaoitwa manabii, fil hakika kuna nabii zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio akhir. Yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna nabii tena, hata akijinasibisha na Uislamu hakuna nabii, kama alivyokuja kina Musailamatul Kadhab au Musailimatul Kadhab na wengineo. Sasa sembuse mtu ambaye Si Muislamu alafu adai unabii, huyo ndio kabisa. Hiyo moja. Mbili, yule anayeenda kuombewa fil haqiqa ala khatarin adhim, yuko katika hatari, kwa sababu hawezi kwenda kuombewa isipokuwa anaamini kile ambacho yule anaomba, na yule lazima aombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alisa kadhalika? Alisa shirku? Hizi shirki. Sasa kama anaamini kile ambacho huyu anaomba, na lazima anaamini, maana yake kwamba anaamini shirki. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kujifananisha na watu ni katika wao. Idhan liya'lam al-insan, mtu ajue kwamba hadhihi ridda, hii ni ridda, huku ni kutoka katika Uislamu, ikiwa anaamini, na lazima anaamini. Sasa sijui kama manake, lakini kwenye mambo ya hukumu lazima uweke mara nyingi lazima uweke nini, uweke angalizo kwamba ikiwa anaamini yale anayoyasema, kwa sababu kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, ikiwa anaamini hiyo itikadi ya Utatu Mtakatifu, la shaka anaritadi, anatoka katika Uislamu. Na kama haamini anaenda kufanya nini? Kama haamini anaenda kufanya nini? Kama haamini anaenda kufanya nini? Ni maasi, ni fisq, ni bid'a. Lakini aghlab ni kwamba anaamini, kwa hiyo ni kufru. Mtu kama huyo anasimamishiwa hoja na anabainishiwa, aelezwe hukumu ya dini inasemaje, kwa sababu Waislamu wengi hawafahamu, maskini. Unaweza kukuta Muislamu anaeleza, anasema unajua zote ni dini, zote ni dini za Mungu, Uislamu na Unaswara zote ni dini za Mungu, kwa hiyo hakuna shida. Hakuna shida nini? Nani akakwambia zote dini za Mungu? Nani kasema? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala minhu, atakayefuata dini sio kwa Uislamu haitakubaliwa, hatokubaliwa. Inna ad-dina 'inda Allah al-islam, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu peke yake, hakuna dini nyingine haki abadan, mafi. Idhan nasaha zangu watu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala na wasome. Hakuna jambo linalolinda imani ndugu zangu kama kusoma, kama kusoma. Huu mlima yani maswali matatu ndani ya karatasi moja. Asema ngoja nisome kwanza la kwanza hili, alafu kabla ya kufika huko chini. Kuna tofauti gani kati ya shirki na kufuru? Swali la msingi sana. Kuna tofauti gani kati ya shirki na kufuru? Kila shirki ni kufuru, lakini si kila kufuru ni shirki. Tumeelewana? Kila kufuru, kila shirki ni kufuru, lakini si kila kufuru ni shirki. Shirki inahusu aina tatu za tauhid: tauhidul uluhiyya na rububiyya na al-asma wa sifat. Anayemshirikisha Allah katika uluhiyya na rububiyya na asma wa sifat, hapo ndipo shirki inapoishia. Kwa maana mtu akamuomba Allah pamoja na viumbe pamoja na masanamu wahakadha, akaamini kwamba kuna muumba wa mbingu na ardhi asiyekuwa Allah, hiyo ni shirki. Au akapinga majina yake na sifa zake, au akapindisha maana zake, ni shirki. Ama kufru, ama tulivyosema, sio kila kufru ni shirki, lakini kila shirki ni kufru, kwa sababu hii shirki ni kumkufuru Allah, kwa sababu kufru maana yake, miongoni mwa maana za kufru ni kukanusha, kukadhibisha, au ni kukanusha au kukadhibisha au kuhalalisha haram au kuharamisha halali, au kutilia shaka kitu katika dini, au kufanyia mzaha Sehemu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi zote zinaingia katika kufuru. Kwa hiyo mtu anaweza akanusha, mfano akasema hakuna kiyama, hii ni kufuru lakini sio shirki. Mtu anaweza akasema Muhammad si mtume wa mwisho, hii ni kufuru lakini sio shirki. Mtu anaweza akasema mimi siamini qadar, hii ni kufuru lakini sio shirki. Lakini akimwabudu Allah na kuabudu kiumbe, hii ni shirki ambayo pia ni nini? Ni kufuru. Tumeelewana? Naam. Je, hawa wanawake wa Kiyahudi na wa Kinasara wanaoruhusiwa kuoa hata wa sasa? Nijua tu swali litakuja. Na ikitokea kuwaoa, vipi kuhusu ibada? Jawabu, na hao Mayahudi na Manasara wanaoruhusiwa kuoa ndio hawa hawa wa sasa hivi, na hawa hawa ndio walikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa si ndio wanasema utatu mtakatifu? Si ndio hawa hawa au hawasemi utatu mtakatifu? Hawa si ndio wanasema Isa ni mtoto wa Mungu? Si ndio hawa? Si ndio hawa ambao wameelezwa sasa? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Ndio hawa hawa, sio wengine, ndio hawa hawa. Lakini kule katika aya imesema kwamba ambao wanajihifadhi, yani ambao sio wachafu. Isipokuwa Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ametoa tambihi kama alivyoeleza kwamba vizuri mtu aoe binti wa Kiislamu, kwa sababu kuna mambo ya malezi, kuna mambo ya watoto, isipokuwa pale ambapo mtu hakuna namna, hakuna namna. Mfano, mtu umepangiwa kazi, umepelekwa kufanya kazi eneo ambalo wamejaa manaswara watupu, na wewe ndio ushafika, upo huko, na wewe ni Muislamu, ndio umefika barobaro, na unataka kuoa, hakuna namna, waliopo ndio hao hao. Basi unatafuta yule ambaye ana nafuu kidogo katika akhlaq na nini, unaoa. Unaoa. Vipi kuhusu ibada? Kuhusu ibada usimmakinishe wala usiridhie ibada, bali jaribu kumlingania katika Uislamu. Na ndi katika hikma kujuzu mwanaume kuoa binti wa Kiyahudi au Kinasara, na haifai kwa mwanaume wa Kiyahudi au wa Kinasara kuoa binti wa Kiislamu. Hikma yake ni hiyo, kwamba mwanaume siku zote ndiye mwenye nguvu, kwa ni rahisi huyu kusilimu, tofauti na binti akiolewa na Mnasara ni rahisi yeye kuritadishwa. Ndio hikma yake. Kwa hiyo ibada usimmakinishe, unajaribu kumlingania, kama ataporopoka akaenda mwenyewe huko, ahlan, yani huridhii, lakini ndio ashaenda hivyo, bado mkeo. Asema kuna shubha, wanasema kuwa Uislamu wanasema dini zingine wanaabudu sanamu, mbona wenyewe wanaabudu jiwe wakikusudia Kaaba? Upi ufafanuzi shehe wetu juu ya hili? Na jawabu la swali hili inshallah kama nitawafikishwa, sisi hatuabudu Kaaba, bali tunaelekea Kaaba katika kuabudu. Kuna tofauti ya kuabudu kitu na kuelekea sehemu unayo, yani upande wakati wa kuabudu. Na ndio aya inayosema fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, elekeza uso wako upande wa Masjid al-Haram. Hakusema aliabudu jiwe, la, vitu vitu tofauti, kwa sababu ibada lazima iwe na upande maalum ili nyote muwe mnaelekea huko, na ndio nidhamu ya ibada. Haiwezekani ibada mnaswali ukaelekea huku, ukaelekea huku, ukaelekea huku, kila mmoja kaelekea Kwake. Na kipindi kile kabla Kaaba haijabadilishwa kuelekea Al-Kaaba, kuna muda iliamrishwa Waislamu waelekee Baitul Maqdis. Na hapa napo tulikuwa tunaabudu Baitul Maqdis au? Kwa sababu kuna kipindi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Makka, alihama kutoka Makka kwenda Madina. Kuna kipindi Waislamu waliambiwa waelekee Baitul Maqdis katika swala. Kisha baadaye ile hukumu ikafutwa, tukarudishwa tena kuelekea Al-Kaaba. Je, kipindi kile tulikuwa tunaabudu Baitul Maqdis? Si kweli. Ile ni jiha, ni upande ambao tunaelekea wakati wa kumwabudu Allah, na ili ibada iwe munadhama, iwe imenadhimika. Hata wao wanaelekea upande, hata hao Mayahudi na Manaswara wanapoabudu hizo ibada zao tukusat, sio ibada, wana upande, kuna upande wanaelekea. Je, wanaabudu huo upande? Ila sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo kama kuna ufafanuzi mwingine inshallah utapatikana kwa mashaikh. Hili swali ndio mara kwanza mimi naulizwa, kwa hiyo nimejitahidi tu inshallah. Hii tayari nishalijibu, si mkasema labda. Abu Dauda, umenisimamia hapa mwisho saa ngapi? Nimalize? Bado eh? Asante. Nimepewa kazi ya kutengeneza mabenchi. Alafu mbona haya maswali kana kwamba mtu ni mmoja mwandishi? Au wewe umeweka sawa? Mbona wanafanana? Au miandiko ya walimu inafanana? Kwa sababu nasikia walimu wengi hapa. Nimepewa kazi ya kutengeneza mabenchi au nini? Au viti vya kanisa. Je, kisheria natakiwa kuchukua hatua gani? Usifanye. Hilo dili liache bwana. Hilo dili liache. Kwa sababu kanisa pale tena waambie tu kabisa, waambie bwana siwezi kutengeneza kwa sababu nyinyi hapa yani nikitengeneza hii alafu wewe uje ukalie usema Yesu Mungu, na mimi napata dhambi kwa imani yangu. Kwa hiyo hata kama unanipa kazi zingine, lakini kwa hii naomba bwana nisifanye. Mueleweshe tu vizuri na ataelewa kwamba kwa imani yangu mimi napata dhambi nikifanya hivyo. Kwa sababu wewe si unaenda unakalia unasema Yesu Mungu. Ni kama vile una gari ya kubeba mizigo alafu ukasema bwana nimeitwa nikabebe makreti ya bia. Vipi shehe nifanyeje? Usibebe. Haifai. Kwa sababu hizo bia zinaenda kufanya. Si unapelekea watu wakanywe au stores baadaye zipeleke zikanywe. Haifai, la yajuzu. Abadan. Ili swali hebu ngoja nilisome alafu nikwambie sijui. Ngoja. Assalamu alaykum warahmatullah. Je, kama tauhidi ilianza kipindi cha Adam alayhi salam, ni kwa sababu ipi ambayo Allah alishusha jeshi la malaika na kuadhibu viumbe waliokuwa kabla ya wanadamu ambao ni majini? Je, wao hawaku khalif tauhid ama wao walifanya kosa gani mpaka kushushwa jeshi la malaika na kuangamiza? Mimi si wewe unajua, ushawahi kusikia habari? Wewe Abu Dauda, ushawahi kusikia? Nyie mashehe hapa, kuna mashehe hapa. Wewe hapo mwenyewe jibu. Si hapa kuna darasa. Wewe mzee ushawahi kusikia huko? Wewe Adam Riko. Abu nani? Shaki. Abu Shaki. Sharif. Israiliyati. Jazakallahu khair. Hizi Israiliyati. Israeli ni visa vinaitwa Israiliyati. Vinanukuliwa katika vitabu vya kwamba vinatoka vinahadithiwa vita kwa Bani Israeli.
Kwamba ni visa ambavyo vinahadithiwa kutoka kwa Banu Israili ambavyo tumepewa maelekezo katika sheria kwamba habari ikija ya namna hii hatuisadikishi wala hatuikadhibishi, isipokuwa mpaka tutaisadikisha tukipata dalili iliyokuja katika Qur'ani na Sunna kulithibitisha hilo, na tutaikadhibisha tukipata ushahidi kwamba hii ni ya uongo, ama kinyume cha hivyo tunaiangalia kama ilivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuithibitisha hii, sijui kwamba hii habari kwamba kulikuwa na jeshi la malaika, kulishushwa jeshi la malaika kuadhibu majini, sijui, wallahu aalam. Hizi ni akhbar ghaib, lazima zithibiti kwa Qur'an na Sunna. Akhbar za ghaibu ziko za aina mbili jamani. Ghaibu sio kinachokuja tu, hata vilivyopita ni ghaibu. Yani ghaibu, ukisikia ilmu al-ghaib au akhbar za ghaib, sio zinazokuja tu, hata zilizopita ambazo haziwezi kujulikanwa kwa tarehe au kwa isnad. Na ghalib kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyopita huko ghaliban mengi hayawezi kuthibiti isipokuwa yale ambayo yamethibitishwa na Qur'an na Sunna. Hawezi kuthibitishwa na tarehe au isnad ghaliban. Kwa hiyo kama halijathibiti katika Qur'an na Sunna, la nuthibituhu. Kwa hiyo kama kulikuwa na viumbe iwe majini au nani wameamrishwa dini, lazima itakuwa ni Uislamu. Sasa sisi tunaongelea binadamu kwa sababu sisi binadamu, sisi sio majini. Aliza kadhalika? Sisi tunajiongelea sisi bwana. Pamoja na kwamba kadhia majini kufuata Uislamu, wa idh sarafna ilayka nafara min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Wallahu a'lam. Je, majini kama majini mustaqiluna kwa ahkam au wanafuata ni tabaan li Adam? Wallahu a'lam. Kwamba wao kufuata kwao Uislamu ni tabaan manabii wa kibinadamu na mitume wa kibinadamu, au wao walitumia wao kama wao? Wallahu a'lam. Mimi siwezi kuingilia kwa sababu sina ilmu hii. Wazi ya Sheikh. Kwa hiyo uliuliza swali hili, ndio jawabu letu kwamba hii habari hii hatuithibitishi kwanza. Kwa hiyo kama hatuithibitishi hatuwezi kujibu mpaka tuithibitishe. Nadhani tumemaliza, na nifunge kwa kusema nashukuru kwanza, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kumaliza mhadhara wetu. Na katika kuongea inawezekana kuna baadhi ya mambo yakateleza, kuongea sio. Kwa hiyo namuomba Allah anisamehe, na pale ambapo utagundua popote kuna kosa basi useme hili ni kosa na usahihishe. La budda min dhalik, usikubali kuchukua kosa. Lakini insha Allah biidhnillah la'alla akawa sahihi, hususan an-nusus, ayat wa hadith. Ama maneno yetu sisi yanaweza akawa yana makosa baadhi, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maudhui yetu ambayo ni tauhid, hayo yako wazi kwamba ni wajibu kuwa na kushikamana tauhid na kuachana na shirki. Hilo halina kosa. Ama hivyo vingine vya kufanya hivyo, lakini ni wajibu kushikamana tauhid na kuachana na shirki, na mifano tuliyotoa iko wazi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa hilo. Kisha nashukuru Markaz Sheikh Islam Taimia kwa kuweka hii semina adhima ambayo ni ya kwanza kwa aina yake, na vile vile wale ikhwa katika nyinyi ambao wameshiriki kulihamasisha jambo hili, Allah walipe kheri. Na hili jambo kubwa sana ndugu zangu, jambo kubwa sana, sidhani jambo dogo, hili ni kubwa sana. Na sisi hii ndio kazi yetu, na ni katika mambo ambayo tuliyatamani muda mrefu na sasa yanafanyika. Kulikuwa na semina za kawaida za wanafunzi wanaosoma dini, alhamdulillah zinafanyika, hizi zinaendelea tu.
Zimekuwa ni kawaida sasa. Na kuna semina za wanafunzi wa vyuo nazo sasa hivi zimekuwa kawaida. Sasa aina mpya semina hii ni aina mpya ya wanataaluma. Kwa hiyo mufajaati bwana, haya mambo tulikuwa tunayatamani, kwa hiyo tunazidi kuvunja rekodi, yani rekodi zetu tunazivunja, tunazidi mnahitaji rekodi yako alafu unaivunja. Wewe umeweka rekodi alafu unaivunja ile rekodi yako, sio mwingine anavunja, wewe unaivunja. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Sisi ambao tunajua historia hizi semina, alhamdulillah. Kwa hiyo na washukuru sana Markaz Sheikh Islam ikiongozwa na Sheikh wetu kaka yangu Al-Akh Abdul Fadhl Qasim Mafuta. Huyu ni shekhe wangu mimi, kaka yangu na ni shekhe wangu. Pale akasema si PhD, acheni hivi vitu, hivi vitu acheni navyo. Yeye ni shekhe wangu kabisa kabisa. Yeye ametangulia kusoma. Katika mambo ya ajabu, mimi na Sheikh Abdul Fadhl tulikutana mwaka 95 Kisauni. Lakini mimi mdogo, mtoto mdogo anahifadhi Qur'an, alafu yeye anasoma dini. Mimi ni kijana anasoma dini. Mimi nahifadhi Qur'an. Alafu tukaja tukakutana Jamia Islamia. Sio tukakutana, tulikubalia mwaka mmoja tukaenda mwaka mmoja. Lakini yeye kaenda kuanza kulia, mimi nikaanza thanawi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunatoka mbali na tumeanza dawa pamoja na ndugu wengine kina Sheikh Mujahid, kina Sheikh Riyadh na wengine wa Abu Ahmad Muhammad Mafuta. Tumeanza mbali. Hizi daura tukiwaambia asili yake mtacheka. Tulianza daura mwaka 2006 kwa kuchangishana sisi wanafunzi wa Jamia riali 100 100, tulikuwa tunane. Riali 100 100. Tulipata sisi shilingi ngapi za Kitanzania? Riali 100 100 kipindi kile watu nane tulipata kama dola 200 hivi. Tukasema hii dola 200 tutapiga midhakira kopi, tutapika chai siku tatu. Na kweli bwana, daura ilikuwa kipindi kile daura ni za mahizbi na daura za mahizbi unalipwa. Sasa sisi utamlipa nani dola 200 tumechanga? Nani atakuja? Tulikuwa tuna wasiwasi bwana. Lakini ajibu bwana, watu wakaja. Watu wakaja karibia watu 80. Daura ya kwanza. Lakini sasa hivi angalia, umma, umma, umma. Ni khairi kubwa. Wallahi ni khairi kubwa. Usifanye mchezo, tunatoka mbali. Hii daura hii ingekuwa daura ya kawaida ya wanafunzi wa kawaida wanaosoma dini, nisingeshangaa. Lakini daura ya wanataaluma, manake zile daura za wanafunzi wanaosoma dini tukiitisha hapa, huu msikiti ni mara 5. Alisa kadhalika. Pale Omar tukiitisha pale, si mnaona? Na Omar ile kijaa vizuri ile watu zaidi ya 3000 wanakaa. Kwa hiyo hii ni khair. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, sisi tunatoka mbali na hili jambo mlifanya ni kubwa, na kuna watu hapa nimeambiwa wanatoka mbali mpaka Kibondo. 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 Kibondo ni wilaya katika wilaya za Kigoma. Tulitembelea mwaka wako wapi Kibondo? Hebu nyosha kidole. Please, naomba kama mpo. Nakuomba sana baada ya swala tuonane. Mwaka 2021 tulikuja, kulikuwepo? Au wewe unaenda kufanya kazi kule? 2021 kuna misikiti miwili ya kisalafi kule. Si ndio? Ule wa kwanza kabisa tunaenda kufungua sisi mwaka 21. 20 au 21 wa kwanza wa miti miti ule wa matofali ya kawaida kule chini kwenye mashamba mashamba kule Kibondo. Allah abariki sana. Umekuja kwenye semina tu? Umekuja kwenye semina tu au una habari zingine? Kwenye semina tu? Allahu akbar. Kibondo. Shehe ni mbali ujue.
Sema sasa hivi kwa sababu nadhani wameweka lami, imeisha. Lakini kipindi tulivyoenda sisi acha kabisa. Allah akubariki sana. Kwa hiyo wallahi ni khairi kubwa. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.
Naam, bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mlipe kila la khairi ndugu yetu Sheikh Duktuur Khamis Imam Hussein kwa muhadhara wake uliojaa faida nyingi kwenye maudhui kubwa, maudhui ya tauhid. Ni maudhui kubwa nzito ambayo ndio msingi, ndio aslul usul, msingi wa misingi yote. Na tumechagua maudhui hii ailete yeye kwa sababu hizi ni katika miongoni mwa takhasusi zake, hafidhahullahu ta'ala. Na bila shaka ameitendea haki maudhui hii. Sisi hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuhifadhi na amuwafikishe kwenye lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda na kuliridhia, lakini pia autawilishe umri wake katika taa hata yantafia bihi الناس ويتضرر به آخرون. Sheikh Doktor nilimuelezea hapa kidogo mwanzo kwamba yeye ni doktor kwa maana al-kalima, ni mtu amekaa amesoma mpaka akafikia kiwango cha mwisho cha usomaji katika nidhamu za vyuo. Sio udaktari wa kupewa labda wa hisani, wala udaktari wa kiutabibu wa kuuza madawa ya mitishamba, au daktari wa kujipa mwenyewe fulani, dokta fulani, dokta fulani, profesa fulani, na watu wajiita namna hiyo, hawaheshimu takhassus za watu. Hii amesoma hivyo kwa utaratibu huo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa kile alichokisoma ni manfaa kwa umma wa Kiislamu na kwake yeye kwanza binafsi anufaike nayo elimu hiyo, lakini umma unufaike nayo na dawa salafia kadhalika. Kwa hiyo mkihitaji buhuthi na tafiti za kiilmu zafanywaje Kiislamu, anao muongozo kwenye hilo. Ni mtu ameishi na mambo hayo na ameandika research zake akamaliza, amerudi, tuko naye tufanya dawa. Na hii ni safari ya muda mrefu, haikuanza jana na juzi, safari ya miaka zaidi ya 20 tukifanya mikutano kama hii na watu mbalimbali kwa vikao vyetu tunavokaa huko Madina, tukikaa tufikiria Tanzania itakuwaje, dawa itakwendaje, tutafanya nini. Haya baadhi yaliyoeleza ni mambo ya kweli. Tuchangishana sisi wanafunzi. Wanafunzi wanasoma na hali zao ni ngumu, pamoja na kwamba kuna posho zipo, lakini wengi kwa tusoma, tuna familia, tushaoa, tuna majukumu, mambo mbalimbali, lakini tufikiria tutafanyaje sisi? Tusiende kumwomba mtu, tuchange. Basi wachangishana, tujafanya dawa, semina, alhamdulillah. Tukaendeleza wenzetu kwenye masomo, sisi tukaendelea mapambano makubwa. Wanaotuelewa wanatuelewa, wanaotukashifu wanatukashifu. Lakini leo hii ukizungumzia dawa salafia hapa nchini, unazungumza kitu kingine kabisa, kitu kingine tofauti kabisa. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio juhudi zetu sisi kwamba tuna juhudi kubwa sana au twajua sana, hapana, au fasaha au Allah subhanahu wa ta'ala amelitaka jambo liwe likawa. Na siku zote Allah subhanahu hutazama nia za watu na matendo yao, Nia inapokuwa njema Allah huwafikisha jambo. Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema, kwa sababu yote nitakayosema kumsifu mbele yake itakuwa si sawa. Nataka yeye akishaondoka labda ndio nimzungumzie tena, wala isirekodiwe, msikie nyinyi tu. Lakini Sheikh Khamis Daktari ni mtu mwenzetu, tuko naye sana sana katika mambo ya dawa. Allah muwafikishe. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa ujio wake na kuitikia wito huu wa kuja kuzungumza na nyinyi na kutupa faida sisi na kutuunga mkono kwenye jambo hili. Allah walipe kila la kheri na ajalie haya aliyoyaleta hapa na kuyazungumza iwe ni sehemu katika mizani ya mema yake, lakini pia inufaishe nyoyo zetu zilete uhai katika upande wa iman na tauhid, upande wa Uislamu na da'wa yetu. Nisiendelee sana kwa sababu wakati nao umesogea, lakini Sheikh, jazakallahu khairan ala ma qaddamt. Mimi niishia hapa, pamoja na kwamba watu ukizungumza wataka uendelee, lakini kuna muda huruhusu. Na hapa pia nimerefusha, sikutakiwa kurefusha hivi. Kwa mimi nitaishia hapa. Ratiba kesho itaendelea kama kawaida, kama ilivyokuwa kawaida yake, na mihadhara pia itaendelea hivyo hivyo. Kesho tutakuwa na Sheikh Fadi. Sheikh Fadi tutakuwa naye hapa na masala muhimu kabisa, masala ya utiifu kwa viongozi katika miji, ambayo ni moja katika misingi ya dawa yetu. Tutakuwa naye nadhani kiasi cha siku mbili hivi. Hii asili yake maudhui hii ilikuwa ni ya Sheikh Abu Nufaida Hussein Sembe. Tungekuwa naye hapa, lakini kwa sababu ya udhuru aliopata hakuweza kuja, hataweza kuja. Kwa tukaona kwamba basi tuyamishe maudhui hii tumpe Sheikh Fahdi. Na ninaamini kwamba ataitendea haki na tutapata faida pia. Pamoja kwamba tulitamani sana Sheikh Abu Nufaida angekuja hapa mkamjua na yeye akawajua akatoa faida, lakini siku zote mambo yanakwenda vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na sio tunavyotaka sisi. Basi nisiwachoshe. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.